Ni stori kutokea mkoani Morogoro ambapo kamanda wa polisi mkoani humo Fortunatus Musilimu amesema kwamba jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio la mgonjwa anayedaiwa kumshambulia kwa kisu muuguzi wa kituo cha kuhudumia wagonjwa wa ukoma kinachofahamika kwa jina la Nazareti kilichopo Ifakara, wilaya ya Kilombero. Kamanda Musilimu amesema kwamba tukio hilo limetokea Machi 5 mwaka huu wakati mgonjwa huyo alipofika katika hospitali hiyo kwa lengo la kupatiwa matibabu na muuguzi huyo ambaye kwa sasa ni marehemu aliyefahamika kwa jina la Agatha John akiwa na umri wa miaka 50.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu, Kamanda wa Polisi mkoa wa Morogoro. Ni kwamba tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu kumetokea tukio la mauaji katika eneo la Mlabani huko kata ya Mlabani tarafa ya Ifakara katika wilaya ya Kilombero, ambapo mgonjwa wa ugonjwa wa ukoma aitwaye Piche Mkuja alimaarufu kama Minani, huyu ana miaka 39, kazi yake ni mkulima lakini ni mkazi wa Bagamoyo. Aliondoka Bagamoyo tarehe 27 mwezi wa pili kwenda maeneo ya Ifakara katika hospitali hiyo kwa lengo la kupata matibabu ya ugonjwa wa ukoma. Alipokelewa katika hospitali hiyo inaitwa hospitali ya wagonjwa wa ukoma Nazareti Mlabani. Akapimwa, akabainika kabisa kwamba anao ugonjwa wa ukoma na kusajiliwa. Na utaratibu wa ile hospitali, kabla ya kuanza matibabu lazima upewe sehemu ya kuishi. Kwa hiyo akapewa sehemu ya kuishi, na tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu akaanza kupata matibabu. Alikuwa na ugonjwa wa ukoma katika sehemu ya magoti, na ilipofika tarehe 5 mwezi wa 3 kulikuwa na nesi ambaye alimpokea na kumpima na kumwanzishia matibabu katika utaratibu wa kila siku wa kuwatembelea wale wagonjwa na kuangalia hali zao kwa ajili ya kuwapa matibabu. Alikwenda kumuona huyu Piche Mkuja, na wakati anakutana naye, basi ghafla huyu Piche Mkuja alitoa kisu na kumchoma tumboni yule nesi. Watu walivyoona tukio hilo, yule nesi alijaribu kujiokoa na kukimbia, basi watu wakawahi kumbeba kumwaisha hospitali kwa ajili ya matibabu. Na baadaye huyu mwenyewe, huyu mgonjwa huyu naye baadaye alijichoma kisu tumboni, tumbo mpaka ukatoka nje. Na kabla ya kujichoma na kisu alikuwa anatishia wananchi kwamba atakayesogea basi na yeye atamchoma kisu. Baadaye wananchi waliweza kumdhibiti na kumpeleka hospitali ya St.Francis iliyoko maeneo hayo ya Ifakara. Kwa hiyo amelazwa pale, anaendelea na matibabu chini ya ulinzi mkali, lakini hali yake sasa hivi inaendelea vizuri. Kwa hiyo tunasubiri afya yake itakapoimarika, atakapoanza kusema vizuri, basi tuweze kumhoji kuhusiana na tukio hili.
Labda taarifa kwamba hakukuwa na lugha zozote ambazo ziliweza kumuudhi mgonjwa kutoka kwa huyo mhudumu.
Hapana, hilo hatujaambiwa, kwa sababu unajua yule nesi naye alichomwa kisu na wakati anawaishwa hospitali alifariki, na huyu naye amechomwa kisu, amepelekwa hospitali, yuko hoi, hawezi hata kuzungumza, lakini sasa hivi ndivyo ameanza kuzungumza. Kwa hiyo tunaamini afya yake itakapoimarika, basi tutafanya naye mahojiano ya kina tuweze kujua sababu hasa ni nini na kwa nini alimchoma kisu. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kusema chochote kwa sababu hatujamsikia Huyu aliyefanya hicho kitendo kwamba alifanya kitendo hicho kwa sababu gani.
Sawa, lakini hujamtaja huyo marehemu muuguzi, jina lake ni nani?
Huyu muuguzi anaitwa Agatha John. Huyu alikuwa na miaka 50, ni msafa lakini ni nesi katika hospitali hiyo inayotibu wagonjwa wa ukoma.
Nini sasa wito wako kwa wananchi pia?
Kwanza mimi ni washukuru wananchi baada ya kuona kile kitendo. Kwa haraka sana walijaribu kumsaidia yule nesi kumkimbiza hospitali, lakini vile vile nishukuru sana hospitali ya St.Francis, pamoja na kwamba huyu alikuwa amemchoma kisu yule nesi na yeye akajichoma, lakini bado waliendelea kumpa matibabu na hali yake sasa hivi inaendelea vizuri. Kwa hiyo atakapopona kabisa ataweza kulisaidia jeshi la polisi ili tuweze kujua ni kwa nini alifanya kile kitendo.